Kaunti ya Murang'a. Viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya wakiongozwa na mgombea wa urais Raila Odinga wamekuwa na kikao Thika Green na wafanyabiashara kutoka Mlima Kenya. Hapa wafanyabiashara wa mitumba waliwakilishwa.
Tuko na watu wa soko ya Gikomba and tumekuwa na shida ya moto. We want you utusaidie, tunakupatia government, tunakupatia kura. Gikomba watu wa mitumba wamesema wako na baba na mama. Hiyo ni message moja wamenipatia na wakaniomba nikuambie ututangazie soko iwe soko huru, soko ya Gikomba.
Hiyo moto mnaona ni ya watu wakijaribu kunyakua ardhi. Unyakuzi wa ardhi, mambo ya business environment and cost of doing business inachangiwa na ufisadi. Baba amesema tutapambana na ufisadi vilivyo.
Odinga alieleza mikakati yake kwa wafanyabiashara endapo atafanikiwa kuunda serikali ijayo baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Kwa hivyo nataka ufanye biashara kila mahali. Kwa hivyo nataka kufanya biashara na serikali itakulinda wewe na mali yako kila mahali ambayo wewe iko. Hiyo ndio Kenya tunataka kufanya.
Kuhusu kufungwa kampuni ya Keroche,
It is not right to become very punitive in terms of taxation. If taxes are just too high, there's a tendency to evade them. But if they are low and they are manageable, people will pay. So what you need to do is to spread the net, widen the net, and allow people to pay. But don't close business because somebody has defaulted in paying taxes.
Waziri wa kilimo nchini Peter Munya amewarai wa Kenya kuwapigia kura Raila na Karua, kwani watakuwa suluhu ya gharama kubwa ya maisha inayowakumba wa Kenya.
Tukichangia kuteremsha hiyo cost ya biashara, cost ya input, cost ya vitu vile tunanunua na kuuza, cost, tukiteremsha cost, basi hawa watu wenyewe watakuwa matajiri. Na najua uko na hiyo mpango ya kuhakikisha hiyo imefanyika.
Majibu Kisao, runinga ya K24.